Tuelekee kaunti namba 29 ambapo ilikuwa ni furaha kwa familia moja huko Nandi baada ya kijana aliyetoweka kwa miaka 4 kurejea nyumbani. Dennis Kipng'etich aliathirika na kifafa na kulazwa hospitali ya Kapkatet huko Kericho alikopewa hifadhi kwa muda wote huo. Sasa amerejea nyumbani kwa shangwe za jamaa zake.
Ni Sally Chelangat, mama ya watoto watano, akiwa mwingi wa hisia na kushindwa kujizuia baada ya kuunganika tena na mwanawe Dennis Kipng'etich aliyetoweka nyumbani kwao katika kaunti ya Nandi miaka 4 iliyopita katika hali tatanishi.
Anijui ni nani, lakini wamechunga mtoto yangu mpaka nikasahau hata hakukuwa sura kama hiyo. Ako na afya mzuri, anakula vizuri, mpaka ninashukuru Mungu sana. Mungu na roho mzuri sana. Acha Mungu auinue na hamutapungukiwa.
Chelangat anapofurahia kuunganika tena na mwanawe Kipng'etich kwa familia nzima, imekuwa safari ndefu ya majonzi kila kuchao, baadhi wakipoteza matumaini ya kuonana tena na jamaa huyo aliyetoweka pasi arafa wala taarifa kwa jamii yake.
Tumetafuta yeye kwa muda karibu miaka 4 hivi. Bahati juzi tukapata report kuwa redio inatangaza ako Kapkatet, hospitali ya Kapkatet. Juzi tukaamua tukukuje leo tuone yeye, mama yake ameona yeye, tumeona ni yeye. Tunashukuru.
Familia hiyo inapotabasamu kumwona jamaa yao kwa mara nyingine tena, watalazimika kusubiri zaidi vipimo vya DNA kabla kuruhusiwa kuondoka na mpendwa wao.
Tumekubaliana na familia kabla hatujawapea kijana wao, na tuko tayari wakati wowote. Ni vizuri tufanye test ya DNA, tusipeane mtoto, waende naye nyumbani, waende wakuwe na wasiwasi, waturudishie ama aanze kutest.
Dennis anapounganika na familia yake amekuwa chini ya ulinzi wa usimamizi wa hospitali ya Kapkatet akipokea matibabu. Boniface Barasa, Runinga Citizen, kaunti ya Kericho.